Orodha nayo.
Unajua
Hivi ninavyokuambia wasishtuke, orodha mkeka yani niko nao yani,
wewe una mkeka wa wanaume wanaonunua wanawake wanaojiuza uko nao?
ambao ni maarufu mkeka nao.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba na kutoka Palm Village Mikocheni, Dar es Salaam. Nimevuka maji, nipo hapa Zanzibar, nipo Tunguu Zanzibar, na hapa nilipo ni nyumbani kwa mkuu wa wilaya ya Mjini, moja kati ya wilaya inapatikana hapa visiwani Zanzibar, anaitwa Rashid Msaraka, moja kati ya wakuu wa wilaya machachari kwelikweli. Hongera sana pia, na by the way hongera kwa kazi nzuri.
Asante, karibu sana bwana.
Sisi tuko bara kule, lakini tunafuatilia yanaendelea Zanzibar, na hakika moja kati ya viongozi ambao mara kadhaa tumekuwa tukiona ukipambana kwenye kazi ni wewe. Hongera sana.
Nakushukuru mzee, nakushukuru sana.
Asante sana. Sasa tuanze kuzungumza masuala mbalimbali. Kumekuwa na operation kadhaa ambazo umekuwa ukizifanya na tutazungumza kwa ufupi, lakini angalau kila ambacho unakifanya tukizungumzie. Tuanzie kwenye swala la madada poa, wanawake ambao wanauza miili yao. Tumezoea mara nyingi kusikia matamko ya hawa madada poa kwamba sasa wanachukuliwa hatua wao, madanguro yao yanavunjwa. Tushasikia hizo hatua zikichukuliwa kule bara, madanguro yanavunjwa, wanakamatwa wakati mwingine, lakini hatukuwahi kushuhudia kiongozi akionyesha kabisa kwamba sasa nataka nikomeshe biashara kwa kudili kwanza na wanunuaji. Mara tumesha kusikia baadhi ya viongozi wanasema tukikomesha, hata RC Chalamila pale Dar es Salaam anasemaga najua wakati mwingine tutafika wakati tuguse na wao wanaonunua kwa sababu nao ni tatizo tu, wasiponunua hawa hawatauza. Lakini wewe umeenda mbali zaidi, umesema sasa tutaenda hiyo kwenye operation na ikiwezekana nitawataja wanaorodha wanaume ambao mnaenda kununua nunua huko. Watu wamepata mshtuko kidogo. Alafu sio Tanzania, sio huku, hata bara kule akasema
Orodha nayo.
Unajua
Hivi ninavyokuambia wasishtuke, orodha mkeka yani niko nao yani,
wewe una mkeka wa wanaume wanaonunua wanawake wanaojiuza uko nao?
ambao ni maarufu mkeka nao.
Yaani hawa wanaume ambao mkeka unao sio watu ambao hawafahamiki, ni maarufu kabisa au wote ni maarufu, ni watu kawaida kawaida,
Wapo miongoni mwao ambao ni maarufu kabisa, wapo ni miongoni mwao.
watu ambao ukimsema hivi nchi inatikisika hivi.
Itapata shtuka, yani lazima hii Zanzibar inaweza ikatingishika na Tanzania nzima, kusema la kweli. Huo mkeka upo, lakini sasa ndo tunaangalia kama nilivyosema kwenye vyombo vya habari, tunaangalia utaratibu wa kisheria. Unajua professional, mimi ni mwanasheria, nimepata degree ya kwanza ya law na degree ya pili ya law, na sasa hivi niko kwenye hatua za mwishoni kumalizia degree ya tatu.
Okay. Hongera sana. Ah bwana, hongera sana. Hongera sana. Nadhani napata majibu sasa, ndio maana umekuwa na ujasiri wakati mwingine wa kuja kuzungumza kitu, kwa sababu unakuwa unakiangalia kwenye maana yote ya kisheria, unasema sasa ngoja nizungumze.
Yani hata wanasheria yani wakisikiliza statement zangu, kuna baadhi ya watu ambao wao na wenyewe hawajui kama mimi ni mwanasheria, lakini wamepata mshtuko baada ya kuweka statement zangu, wakawa wanauliza ni kweli mimi ni professional lawyer? Ni mwanasheria kabisa ambaye nimekuwa katika kada hii kwa zaidi ya miaka 11. Na certificate ya uwakili wa Mahakama Kuu ya Zanzibar wa zaidi ya miaka 10.
Okay. Bwana, hongera sana. Kwa hiyo ulivyoniangalia kwa upande wa sheria, kisheria ulipoje? Upo uwezekano
Bado nalifanyia utafiti. Ni jambo ambalo kidogo lazima ufanye utafiti, kwa sababu unajua shida ya jambo hili ni kitu kimoja. Sasa hivi Zanzibar tumefika pahala sasa ukahaba unaongezeka, madanguro yanaongezeka, madadapoa wanaongezeka. Kwa hiyo ongezeko hili linatupa nafasi ya kujitathmini na kuona kwamba kadiri ya ongezeko hili linavyoongezeka, maana yake ni kwamba biashara hii ni biashara inayolipa na biashara yenye wateja wengi. Umeelewa? Yaani hiyo ndo tathmini ya kawaida tu. Kama isingekuwa ni biashara yenye wateja wengi na ni biashara endelevu, isingekuwa inaendelea.
kabisa.
Lakini kama inaendelea, leo hii utakuta juzi tu tumekamata watu 67.
Wanawake wanaojiuza
Watu 67, miongoni mwao kama watu 30 na kitu hivi wanawake ambao wanajiuza. Sasa idadi hiyo inakupa picha ya kuonyesha kwamba hata siku ya pili ukifanya tena utakutana na 40.
wengine
Ukifanya tena utakutana na 60. Ukifanya tena utakutana. Kwa hiyo watu ni wengi. Mimi kuna siku nimekaa na madada poa wenyewe ofisini kwangu. Sijaitoa hiyo, ndo nakupa hiyo exclusive kabisa.
exclusive.
Nimewaita ofisini kwangu madada poa, nikakaa nao. Hebu niambieni shida ni nini? Kwa nini mnafanya vitu hivi? Hapo ndo nilipopata orodha ya Ya huo mkeka kwamba bwana
Huo mkeka wa wanaume wanaenda kununua dada poa kwa wenyewe wanausema bwana.
wanasema bwana kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu.
Wale ukaambia wananiambia na watu mashuhuri maarufu wale
Niambie kuna nani mwingine? Hebu niambieni hapa mjini ya nani na nani mnawajua wana
wateja wenu watiifu kabisa.
Kwa hiyo nimesema nikiwa na maana kwamba nataka biashara hii ipungue. Mtu ambaye anajijua kabisa ni mteja kwenye biashara hii, naomba aongeze umakini kwenye kuiendea hii biashara. Nachoomba mimi aongeze umakini, kwa sababu sisi hatukatai wewe kama una biashara yako wewe fanya tu, isipokuwa usiharibu sasa image ya jamii nzima, tukaonekana watu sasa Zanzibar nzima imekuwa ni nyie.
Watu wa ovyo.
Mmeona picha mbalimbali za vijana ambao wamefika pahala mpaka sasa hivi mabarabarani kabisa wanavua nguo.
Wangu hadharani Zanzibar.
Wanavua nguo hadharani. Hatuwezi kuwa na nchi ya namna hiyo. Zanzibar ina utamaduni wake, ina silka zake, ina desturi zake, ina mila zake. Hizo mila lazima zilindwe. Na nani wa kulinda? Ni sisi viongozi. Tunazilinda vipi? Lazima tuzilinde by any means. Kwa njia za kisheria, kwa njia za kimila, kwa njia za kitamaduni, kwa njia za kidini, kwa njia za kibabe. Lazima desturi zetu zilindwe by any means.
Sasa hongera sana, hongera sana kwa hilo. Kwa hiyo kama watu walikuwa na hofu wapate kidogo kupumua, kwa sababu bado unaangalia utaratibu wa kisheria uko vipi.
Naangalia utaratibu wa kisheria ili nikiamua kutaja niwe na pahala pa kutokea.
Tushaonaga bana wako baadhi ya viongozi wakati mwingine walikutana na mambo kama haya wakahisi watu hawatotaja, mfano maisha za madawa ya kulevya, za dawa za kulevya, watu wakataja. Kwa hiyo hivi mtu anaweza akahisi utani, lakini ukaja wakati ukataja pia majina.
Ndio. Kwa sababu tunaangalia utaratibu wa kisheria mzuri kabisa ambao tukitaja hautaleta shida. Ifike pahala kama mtu anahisi ana nguvu za kutosha kwenye jambo hili, aongeze tu mke. Wanawake wapo wengi sana. Woe tu mke wa kwanza, ukiona nini, mke wa pili, mke wa tatu, mke wa nne, kwa utamaduni wetu unaruhusu. Hata huyo anayeota dada poa muoe tu, uko wapi kwani? Kama amekutamkia umeona amechapuka vizuri, chukua moja kwa moja kwa ujumla.
Weka ndani.
Hakuna tatizo.
Na mfano kama kuna watu mashuhuri wa dada kwenye orodha yako hapo, na pengine watu wengine nataka kuamini maarufu na pengine wanajimudu, unachokisema ni kwamba badala ya kwenda kuendelea kuwanunua wadada zetu, basi wanaweza kupata mtaji sasa.
Unajua shida wakati wa mahojiano na wale madada poa wenyewe waliniambia sisi ni ngumu hata kufanya biashara za kawaida, kwa sababu unajua mtaani tumeonekana ni watu ambao tunafanya biashara za uchafu.
Waachane na hiyo biashara.
Kwa hata nikiamua kufanya chapati hakuna mtu anakuja kununua. Serious wameniambia. Hata nikiamua kufanya vitumbua hakuna mtu anakuja kununua. Huo ndio ukweli. Umenifahamu? Kwa hiyo wakati mwingine unakuta sisi tunakumbana na ugumu huo, wananiambia wao wenyewe baada ya kufanya nao mahojiano mazito. Nimefanya nao mahojiano mazito, wameniambia brother, hii ndio situation ambayo tunaipata. Hata wewe sasa hivi uamue kunipa mimi mtaji, niamue kufanya vitumbua, hawanunui hao wananchi. Labda nihame, nikahamie eneo kabisa ambalo hawanijui kabisa, nianze maisha mapya.
Sasa au unawasaidiaje wewe kama kiongozi wa serikali, una association wanaisema hiyo, mtu kama unadhani unawezaje kuwasaidia ili waondokane kabisa na hii kitu, ukiachilia mbali hiyo ya kwenda kuwazuia wanaume kwenda kununua hapo na kwa kuwataja kabisa, njia nyingine ya kuwasaidia ni ipi ili pengine waingie kwenye mfumo rasmi wa biashara, vitu vingine?
Unaweza ukawasaidia watu kama hawa, lakini kuwasaidia kwake kunahitaji umakini wa hali ya juu. Kunahitaji umakini. Hawa ni watu, ni binadamu, wana wazee, wana watoto. Imagine juzi sisi tumekamata watu ni wajawazito.
Unaona, nikashangaa katika madada poa kuna wajawazito wangapi?
Ni wajawazito kabisa yani. Wajawazito. Tumekamata wengi, wengi. Katika ile clip mlioiona ni miongoni mwao ni yule mmoja ambaye alikuwa anaomba radhi kwamba nisamee, niache.
Zaidi ya 10
Sana namuuliza nikusamee mimi au akusamee huyo mtoto ambaye yuko tumboni?
tumboni. Miezi mingapi hizi mimba ulikuwa unaangalia kwenye mahojiano?
Yule alikuwa, wengine walikuwa na miezi 3, wengine miezi 2, wengine miezi 5.
Wanazidi 10 ambao wale ambao wamekuta ambao wanajiuza wakiwa na mimba.
Kama wanne hivi. Wakiwa ni wajawazito kabisa.
Kama ndio hivyo, kama nilivyosema, watu kama hao umakini wake unahitaji, kuna wasaidiaje mtu kama anaweza kuwa na ujauzito?
Yaani kwa ufupi ni kwamba wale tuliwaachia tu. Yaani hata mimi baada ya kuwakamata nikamwambia OCD hawa naomba uwaachie, waende tu. Mungu mwenyewe anajua nini cha kuwafanya. Hawa wengine tuende nao, lakini hawa Kwa sababu ya kuheshimu hao watoto walioko matumboni mwao, naona bora tu waache tu waende.
Kisheria, wewe ni mwanasheria, ni kiongozi, wadada hawa wa mara moja kati ya vitu mnavyoona mara kadhaa wanasema sheria imekuwa kama haijaonesha moja kwa moja sehemu gani inawabana hawa. Kwa hiyo ndio maana kuna wakati kutakuwa kuna ambush, mtawakamata, mtawapeleka polisi, baadaye wataachiwa. Sheria inasemaje kuhusu madada poa? Kuna namna ya kuwadhibiti na kuwachukulia hatua?
Unajua sheria ya haki jinai ya Zanzibar na sheria ya makosa ya jinai ya Zanzibar ni sheria moja ambayo nisemeje, labda imetoa mwanya mkubwa sana kwa haki za binadamu. Watu hawafahamu hiyo. Lakini sheria hizi za Zanzibar na mfumo wa haki jinai wa Zanzibar ni mfumo ambao kwa kweli umekwenda sambamba na matakwa ya haki za binadamu. Na ndio maana ukaona Zanzibar sisi DPP ni institution inayojitegemea, tofauti na bara ambao mkurugenzi wa mashtaka Zanzibar wa bara anakuwa ni sehemu ya ofisi ya mwanasheria mkuu. Lakini kwetu Zanzibar ofisi ya mwanasheria mkuu mbali na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka mbali. Ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ina haki zote za kuendesha mashtaka, na yeye ndio mwenye mamlaka ya kusema hili ni shtaka, hili sio shtaka. Polisi kwa Zanzibar jukumu lao ni kukamata na kuchunguza. Wakisha kukamata na kuchunguza wanapeleka kwa DPP. DPP yeye ndo anaangalia, je, katika uchunguzi huu hapa kuna kosa au hakuna kosa. Kwa hiyo mpaka DPP aridhike mwenyewe kwamba hapa pana kosa la kujibu, ndio analichukua lile kosa analipeleka mahakamani. Kwa hiyo mfumo wetu sisi ni mgumu kidogo ukilinganisha na mfumo wa bara. Bara kule unaweza kumchukua mtu leo umemkamata dada poa, kesho asubuhi unampeleka mahakama ya mwanzo, anahukumiwa miezi 6 kwenda jela, anaondoka zake, imeisha. Hapa hakuna. Hapa ni lazima uchunguzi upite, unamaliza uchunguzi, unakwenda file kwa DPP, DPP anaamua kama aende mahakamani mtu au asiende. Hiyo ni process ambayo ni ndefu na ni process ambayo wakati mwingine ndio inakwaza utekelezaji wa mambo kama haya na operation zetu kama hizi. Kwa sababu ya ile mfumo wa haki jinai wa Zanzibar umefungamana zaidi na matakwa ya haki za binadamu kuliko wenzetu. Huo ndio ukweli ulivyo. Sasa hivi vitu watu wengi hawafahamu. Mpaka uwe very professional ndio unaweza ukapata tofauti ya mambo haya. Kwa kule bara ukiwakamata dada poa leo, kesho asubuhi ni jela. Hapa haiwezekani. Kwa sababu mashtaka lazima yaendeshwe na DPP. Na DPP lazima asome file, aridhishwe na ushahidi uliowekwa. Na ushahidi wa changudoa ama dada poa ni mgumu sana. Kama hivi juzi unamkuta mtu yuko pale, anakwambia mimi naenda disco. Naingia night club mimi. Sasa mbona umevaa hivyo, umevaa una kibikini tu, una kichupi tu na nini tu, upo njiani. Ndio naenda club mimi. Unafanyaje sasa?
Hauna cha kufanya.
Inakuwa ngumu. Kwa hiyo wakati mwingine unatengeneza, unatazama zile situation, kwa nini mpo sita hapa njiani, kwa nini mnafanya hivi, kwa nini mnajiangalia hivi, kwa nini hivi, unaangalia ile circumstantial evidences ambazo zinaweza zikakupelekea wewe kuona kwamba hapa kuna. Wakati mwingine mnakwenda wenyewe physically, mnaanza kubargain nao, wanakuambia bei, ndo unabeba kwamba bana wewe umefikia kwenye motive.
Msha kufanya hiyo situation mkuu wakati
Vijana wetu na mimi sijawahi, lakini vijana wangu huwa mara nyingi huwa nawapeleka,
kazi alipoenda kupambana kule.
wanaenda nawapeleka ile troop ya mwanzo.
Nawaambia hii mko kazini msio ukashashika kabisa, ukutana na mzigo mzuri, uko kazini ukasahau kazi ukaondoka nayo.
Wanaenda. Ni hatari, yani ile kazi inahitaji moyo mzee. Yani kazi zile zinahitaji moyo. Yani wewe mwenyewe unaweza ukafika pahala ukakutana na kitu ukabidi kwanza urudi nyumbani mbio. Unarudi nyumbani kujisalimisha kwanza, kwa sababu hizi kazi mzee ni kazi za hatari yani. Yani unakutana na mizigo ambayo kwa kweli Sheikh Kipozeo anasema da, ni hatari, ni hatari sana.
Neema za Allah. Ni hatari.
Yani inahitaji moyo, na hasa kwenye umri wetu huu bana, ni mitihani mizito sana. Mwenyezi Mungu atusaidie tu, lakini huwa hatuna ujanja wakati mwingine wa kukiuka hivi vitu.
Mungu anatusaidia hakika. Sawa, kwa hiyo nadhani hapo umeliweka vizuri sawa, umelijibu vizuri sana na maelezo ni mazuri. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wana hofu ya kwamba utataja, wanaweka mambo ya kisheria vizuri. Baada ya hapo sasa ukijiridhisha utasema. Na kwani unasema watu maarufu wako viongozi na wasanii au maarufu watu mashuhuri kiasi gani?
Ni mashuhuri, tuchukulie watu mashuhuri.
Na paka bara na hata watu wa bara pia wanakujaga huku mara kadhaa.
Sasa nikwambie sasa. Yani nikwambie ukweli. Watu wanapumzika huku Zanzibar.
Watu wanapumzika huku Zanzibar. Zanzibar ni kisiwa cha starehe.
Bwana bwana.
Kabisa. Mimi ni mkuu wa wilaya.
Unafahamu unapokea watu
Kwa hiyo mimi ndo napokea wengine hawaniambii, lakini najua ukiingia tu hapa Zanzibar mimi najua mtu fulani yuko hoteli fulani, kiongozi fulani ameingia, yuko hoteli fulani. Watu si wanakufa humo mahotelini, tuna viongozi wengi wamefarikia humo kwenye viongozi bwana.
pia kwenye hoteli. Na wanafariki kwa madada poa wakati mwingine.
Sisi tunahifadhi tu zile, kuna confidentiality.
Unasema bwana hii stock hii.
Hizi taarifa nyingine ni za kwetu wenyewe.
Wa kutoka bara wanaingia wanachukua hoteli,
Wengi wengi, viongozi wengi, watu wengi mashuhuri.
wanakuja huku ndo kupumzika weekend na vitu vingine.
Ndio kisiwa cha mapumziko hichi.
Kwa hiyo ukijaribu kuangalia jinsi ulivyoongea na wale wadada, inawezekana watu wa bara wanaongoza kwenda kufanya kuja, wanaume wa bara wanapokuja kupumzika wanaongoza kununua wadada kuliko hata Zanzibar wenyewe.
Hiyo siwezi kuisema. Hiyo itakuwa ni tuhuma nzito sana.
Lakini wamo kwenye orodha.
Inaweza ikanipelekea pahala pagumu sana. Lakini kimsingi ni kwamba Zanzibar ni kisiwa cha starehe. Tuna fukwe nyingi, tuna hoteli nyingi, tuna upepo, tuna mambo mengi sana.
Safi, pazuri
Wewe mwenyewe umekuja hapa nyumbani umeona tu hali ya hewa yako. Joto umezoea Dar es Salaam. Hapa si umeona hali ilivyo?
kabisa, hapo niko vizuri. Nilikuwa na plani kuondoka leo lakini sifikiri kuondoka, nitabaki kidogo na kesho na kesho kutwa, lakini sio tuenda kwenye wadada, nitatulia mwenyewe.
Sawa sawa.